Ni vyema jamii iendelee kufuata kanuni, sheria na taratibu za barabarani ili kuondoa ajali kuwa endelevu visiwani Zanzibar. Akiwasilisha ajali na makosa ya barabarani Septemba 2022, mtakwimu katika kitengo cha makosa ya jinai, madai na jinsia kutoka ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar, Ramla Hassan Pando amesema jumla ya ajali 14 zilizoripotiwa mwezi wa Septemba 2022, wilaya Kaskazini A imeripotiwa kuwa na ajali 5 ikifuatiwa na wilaya ya Wete ajali 2, jambo ambalo linahitaji mwendelezo wa kufuata taratibu za barabarani.
Jumla ya ajali 14 zimeripotiwa kwa mwezi wa Septemba 2022. Wilaya ya Kaskazini A imeripotiwa kuwa na ajali nyingi zaidi ukilinganisha na wilaya nyingine, ambapo jumla ya ajali zilizoripotiwa ni 5, ikifuatiwa na wilaya ya Wete ambapo kumeripotiwa ajali 2. Mlinganisho wa idadi ya ajali za barabarani kwa mwezi uliopita imepungua kwa asilimia 6.7 kutoka ajali 15 kwa mwezi wa Agosti hadi ajali 14 kwa mwezi wa Septemba 2022. Mlinganisho wa idadi ya ajali za barabarani kwa mwaka uliopita imeongezeka kwa asilimia 40.0 kutoka ajali 10 kwa mwezi wa Septemba 2021 hadi ajali 14 kwa mwezi wa Septemba 2022.
Ramla amesema mlinganisho wa ajali za barabarani kwa mwezi uliopita umepungua kwa asilimia 6.7 kutoka ajali 15 kwa mwezi wa Agosti hadi ajali 14 mwezi wa Septemba 2022, ambapo mlinganisho wa athirika waliofariki kwa mwezi wa Septemba 2022 umeongezeka kwa asilimia 30.0 kutoka watu 10 mwezi wa Agosti hadi watu 13 mwezi wa Septemba 2022.
Jumla ya waathirika 26 wameripotiwa kwa mwezi wa Septemba 2022, ambapo waathirika 23 walikuwa wanaume na waathirika 3 walikuwa wanawake. Waathirika wengi inaonekana ni madereva na waendao kwa miguu. Miongoni mwa waathirika wa ajali barabarani, ambapo wakijumuisha waliojeruhiwa na waliokufa, dereva na waendao kwa miguu walikuwa ni 9 kila mwathirika, ambapo abiria walikuwa ni 5, wapanda baskeli na pikipiki walikuwa ni 3.
Akitoa ufafanuzi, mkaguzi msaidizi jeshi la polisi Saidi Ali Saidi amesema jitihada wanazozifanya jeshi la polisi ni kusaidia jamii kupata elimu hiyo. Hata hivyo, amesema bado wanaendelea kutoa elimu mbalimbali ili kupunguza makosa ya ajali za barabarani.
Jitihada hizi tunazifanya kwa muda mrefu na bado hatujachoka, na naomba tu tusichoke, kwa sababu ndo wajibu wetu, kwa sababu tukikutana hapa tukitoa elimu hii, basi haitusaidii sisi wenyewe tu kupanua au kuzidisha mawazo yetu na elimu yetu zaidi, lakini tutasaidia na hata wengine ambao wanaosikiliza hizi taarifa ili na wao kupata uelewa. Na hii itatusaidia tu kwamba uelewa huu utawafika na kuweza kuchukua juhudi ili za kupunguza haya makosa au kuondosha kabisa makosa tutokezee. Lakini haya makosa hayapungui tu, na yanapungua kutokana na hii elimu ambayo tunaitoa kila siku.
Kwa upande wake, Sergeant wa jeshi la polisi Ali Abdalla Juma amesema wameanza kutoa mafunzo mbalimbali kwa makonda na madereva katika wilaya ya Mjini na wanaendelea kutoa elimu hiyo katika wilaya nyingine ili wapate uelewa wa kufuata sheria na taratibu za barabarani kwa kupunguza madhara yasiongezeke katika jamii.
Sasa huyu anatakiwa lazima awe ana elimu, na kwa elimu hii sasa hata lile swala la kuona sasa kuna kama kukinzana na sheria kati ya matingo madereva pamoja na sheria usalama barabarani, naona inawezekana ikapungua, kwa sababu kwanza atakuwa anajua kazi zao, wanajua kazi zao na wanajua nini wakifanye, sambamba na kuwatanua mawazo yao, yani kuwapa elimu itawafanya kuwa sasa wajue kabisa kama anafanya kazi rasmi.
Kuliko ilivyokuwa inafanyika sasa hivi ya kuwa ukishafika umri fulani, ukishakuwa mtu mzima, unakwenda kupiga picha, unachukua beji, sasa unakwenda kufanya kazi ambayo huna elimu nayo. Hakuna kazi kama hiyo. Unafanya kazi lakini huna elimu ya hiyo kazi. Maana yake hapo lazima unaenda kuharibu tu. Watakuwa wanakwenda chuoni kama ambavyo wanakwenda chuoni wale madereva wanaendesha bodaboda sasa hivi. Unajua ukiendesha bodaboda lazima uende chuoni pamoja na leseni yako, lakini lazima uende chuoni ukaongezewe uelewa zaidi wa kazi zako unazozifanya.
Makosa yote hayo yaliyoripotiwa yamefikishwa mahakamani na kutolewa tozo kwa mwezi wa Septemba 2022. Mtazamaji wa Zinjibartv, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Zaitun Bakari, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.